Tutakwenda kumkaribisha mchungaji. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina sana.
Amina.
Karibu.
Shalom mchungaji.
Shalom, shalom.
Kabisa.
Amina.
Karibu sana mchungaji.
Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Boniface Atanas Mwiru kutoka Faith Victory. Ninafurahi kwa mwaliko huu na niseme kwamba niweze kutoa sasa Biblia inasemaje kuhusu hili. Neno la Mungu linatuongoza vipi kuhusu hili? Kwanza tutake kujua tu kwamba hakuna jipya chini ya jua.
Ya jua. Eh?
Yote yaliyopo yalikuwepo. Hakuna kigeni. Haya yote tunayoyaona leo yalikuwepo nyuma kabla yetu, na bado injili ilikuwepo. Sasa labda tuje kimaandiko alafu tuweze kuelewa tatizo ambalo sasa lipo ni nini. Je, Biblia inasema nini kuhusu mavazi? Kwanza hiyo tunataka tuelewe hivyo.
Sawa, sawa, sawa.
Biblia inasema nini kuhusu mavazi? Na ni nukuu maandiko ya Agano Jipya, so kwa sababu tunaamini kwamba ratiba bado ipo, tutaendelea kuona maandiko mengi kwa kadri siku zinavyokwenda mbele.
Ndio? Kabisa.
Na tuanze kuona kwenye kitabu cha Mathayo. Wewe unayenifuatilia, tufungue wote kwenye kitabu cha Mathayo, tuyaone maneno ya Yesu anayezungumza hapa kwenye kitabu kile cha Mathayo, Injili ya Mathayo ile sura ya 6. Vizuri, tuanze mstari wa 25 na nisome hivi.
Sawa.
Maandiko yanaanza kusema hivi, Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini.
Nini?
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Mstari wa 26, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Je, ninyi si bora kupita hao? Basi ni upi kwenu akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Haya ni maneno anauliza Yesu. Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani, tunamfahamu mfalme Sulemani, hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri. Kumbuka hiyo pointi, hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Vizuri.
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni, je, hatazidi sana, sikiliza, hatazidi sana kuwavika ninyi wenye imani haba?
Hivi.
Sisumbukie basi, tule nini, tunywe nini, au tuvae nini?
Nini?
Hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji, mnayahitaji hayo yote. Basi tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Niishia. Kwa hiyo Biblia inaeleza vizuri kuhusu mustakabali wa maisha ya mwanadamu. Anahitaji vitu vitatu: kula, kunywa, kuvaa.
Vitatu.
Haya ndio maisha yetu ya kila siku, ndio maisha yetu ya kila siku.
Kabisa, mahitaji ya msingi.
Na Yesu anajiingiza moja kwa moja kwenye maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Ndio.
Anazungumza kwa lugha ya maulizo, akiuliza kwamba mbona mnasumbukia kula? Mbona mnasumbukia kuvaa? Mbona mnasumbukia kunywa? Haya yote hata mataifa nayo wanajisumbua na hayo. Anarudi anasema, mnamkumbuka Sulemani?
Ndio.
Katika fahari yake yote hakuvikwa kama haya mavazi, nani kama haya maua.
Haya maua.
Anasema basi kama hivyo ndivyo, kama maua haya yanaweza yakavikwa vizuri, lakini hayafanyi chochote, yanafikwa vizuri, mwisho wa siku kesho yananyauka, yanatupwa huko.
Na hayafanyi chochote, hayafanyi kazi.
Si zaidi nyinyi hamtavikwa zaidi ya maua haya?
Inawezekana.
Kwa hiyo tuje sasa kwa Sulemani ambaye Yesu anamnukuu.
Tuje hapo hapo, tusiende mbali. Tuje hapo hapo. Tunajua kwamba Mfalme Sulemani alikuwa ni mfalme ambaye aliyebarikiwa kwa baraka zote.
Kabisa.
Alikuwa safi rohoni, lakini pia alikuwa safi mwilini.
Mwilini.
Na Yesu anamnukuu Mfalme Sulemani. Anasema katika kuvaa nyinyi wote hapa mumpiti nani? Sulemani, kwa sababu alivalishwa mavazi bora kuliko nyinyi, lakini hakuyapita haya maua. Tuko pamoja?
Ndio.
Na anasema pointi ya mwisho anamalizia, anasema enyi wenye imani haba, Mungu hatawavika vizuri zaidi nyinyi kuliko haya maua? Ala, kumbe Mungu anapenda tuvikwe vizuri kuliko haya maua.
Vizuri. Tuwe na mwonekano mzuri.
Ninyoshe maelezo kwa kusema hivi. Ni utukufu wa Mungu, mtu wa Mungu aliyeokoka avae vizuri ili awe mfano wa baraka za Mungu na utukufu wa Mungu kwa mataifa. Kwa sababu haiwezi kamake sense.
Kabisa.
Kwa mfano, unaenda kushuhudia mtu, unaenda kupeleka injili, labda unaenda kupeleka injili kwa mtu, unataka kumshuhudia habari njema za maisha ya wokovu. Maybe yule mtu unayemshuhudia hajabarikiwa, yuko maskini, yuko vile, yuko chini sana. Wewe unakwenda kupeleka habari njema za wokovu na kumweleza Yesu kwamba Yesu ndio baraka. Ukimfuata Yesu hakika utabarikiwa na maisha yako yatabadilika na utakuwa ni mtu bora, mtu uliyebarikiwa, kwa sababu yeye atakufanikisha kwenye maisha yako.
Ndio.
Okay, yule mtu anakusikiliza, anataka kukuona wewe appearance yako ikoje. Wewe unayezieleza habari za Mungu kuhusu baraka, unazo hizo baraka? Maisha yako yanathibitisha baraka? Wewe mwenyewe hapo ulipo unathibitisha baraka?
Hilo ni swali kubwa.
Injili haiendi tu kwa kusema fungua Mathayo, fungua Luka. Injili inaenda pia kwa mtazamo wa mtu binafsi anayekwenda kupeleka injili yukoje. Kwa sababu tukumbuke, imani ni kweli chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Fine, sawa, lakini imani pia inakuja kwa kuona. Kuna mtu hataamini kwa kusikia, ataamini kwa kuona.
Ndio. Kweli, kweli, kweli.
Kwa kuna pointi za imani katika kuona na kuna pointi za imani katika kusikia.
Kabisa, kabisa.
Tuko pamoja? Kwa kama mimi nakwenda kumhubiria fulani injili ili Mungu amfanikishe mtu huyu kupitia neema ya wokovu ambaye atakuwa nayo, lazima muonekano wangu uwe sawasawa na neno nalolihubiri kwake.
Amen. Kweli.
Nisitofautiane kati ya neno na maisha. Mtu mwingine anaweza akakuuliza swali la uchokozi tu. Umezungumza habari ya injili na umemwaminisha kwamba Yesu ni kila kitu kwenye maisha yako. Ukimwamini Yesu hata huu maskini atauondoa, Mungu atakufanikisha. Sasa atakuchapa swali kwamba mbona wewe siaoni hayo mafanikio? Maanake appearance, muonekano wako tu na mavazi yako yalivyo hayaonyeshi hicho unachosema.
Sawa sawa.
Ninamwaminije Mungu nisiyemwona wakati wewe uliyemleta Mungu ambaye nakuona sioni hicho unachokielezea?
Sioni.
Huyo Mungu hajakufanikisha wewe. Unaona hiyo changamoto?
Kabisa.
Kumbe kwa nini Mungu anapenda tuwe vizuri? Ili tuwe ushuhuda na tuwe vizuri hata tunapokwenda kumwakilisha Mungu, tumwakilishe Mungu kwa mwonekano wetu pia.
Sasa mchungaji, umesema kwamba watu ambao tunamtumikia Mungu, yaani tumeokoka, tunatakiwa tuvae vizuri.
Ndio? Sawa.
Huko kuvaa vizuri kwa upande upi?
Sawa.
Mavazi yao ya ambayo yatakufanya uonekane umevaa vizuri ni aina gani ya mavazi? Kwanza tuangalie kwa mabinti, afu tuje kwa wavulana au wanaume. Ni mavazi ya aina gani? Kwa sababu tumeona sasa hivi wa dunia waliookoka tunavaa sawa sawa na wa mataifa, na hauwezi kumtofautisha kwa mavazi mtu aliyeokoka na mtu asiyeokoka.
Watu wa mataifa yapo. Na watu wa mataifa yapo.
Unaweza ukatusaidia katika hilo?
Yeah. Labda hapa nizungumze kitu ambacho kidogo kinaweza kikawasumbua, lakini ndio ukweli ulivyo. Tutofautishe kati ya injili na mila, tamaduni. Tujaribu kutofautisha hivi vitu. Nataka nijibu pointi ya msingi unayeniuliza.
Lakini nataka nikupe kitu ambacho kidogo kimekuwa mkanganyiko kwenye injili sasa hivi. Sawa? Tutofautishe kitu kinachoitwa injili na tutofautishe kitu kinachoitwa mila ama utamaduni.
Utamaduni. Okay.
Tuko pamoja? Nianze kwa kusema kila nchi, kila taifa lina utamaduni wake.
Ja, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Kwa mfano, ukienda Nigeria wana utamaduni wao na mavazi yao ya Kinigeria, na hata sisi huku tunakopa tunajaribu kuiga hivyo.
Yeah. Kabisa.
Na ukienda South Africa kuna utamaduni wao na mavazi yao ya ki South Africa sawasawa na ile tradition ya kwao pale. Tuko pamoja?
Kabisa.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo kila nchi au kila taifa lina utamaduni wake. Sasa shida iliyotokea hapa ni hivi. Tumejaribu kuchukua utamaduni tukauleta kwenye injili, alafu tukafikiri kwamba ni sawa. Kwa hiyo wakati mwingine tunauwakilisha utamaduni, tunautaka sasa tuwakilishe utamaduni kwa watu, alafu waamini kwamba hiyo ndio injili, na tunaiacha injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyo.
Ndio injili.
Hapo kuna tatizo kidogo. Na kwa nini najaribu kuzungumza hivi? Kwa mfano, nikupe tu mfano kidogo. Hapa Tanzania, nchi yetu ya Tanzania tuna utamaduni wetu kama Tanzania, tuna mila zetu kama Tanzania.
Yeah, ni kweli.
Na tukimwona binti wa Kitanzania yuko hivi sawa sawa au kinyume na utamaduni wetu, tunaweza tukasema huyu binti kapotoka maadili, utamaduni wetu hauko hivi, kacha yetu sisi haiko hivi, kwa nini huyu yuko hivi?
Kweli. Hauko hivyo.
Na haijalishi kwamba ni binti ambaye atakuwa ndani ya wokovu au nje ya wokovu, haijalishi. Lakini sasa tukiangalia utamaduni wetu wa Kiafrika au tuchukue tu utamaduni wetu wa Kitanzania, tunasema hapana, huyu hayuko sahihi. Lakini je, hayuko sahihi? Injili ya Yesu Kristo ndio imemwappoint yeye kwamba hayuko sahihi, au utamaduni ndio umemwappoint huyu mtu kwamba hayuko sahihi? Tukija kwenye injili ya Yesu, nina ushahidi gani mimi kama mtumishi nayesimama madhabahuni na kumpointi yule mtu kwamba hayuko sahihi kwa sababu ya 1, 2, 3 kibibilia? Umeelewa? Napata shida mahali fulani. Napata shida mahali fulani. Nielewe hivi. Kwa mfano, mimi kama mchungaji nitawaelekeza nyinyi kufuata tamaduni zetu za Tanzania.
Za Kitanzania.
Sawa? Na nyinyi kumbuka mko chini yangu. Kesho mmoja wapatapata wito wa kuhubiri injili katika mataifa. Na huo ndio mwongozo wa kibiblia, anasema enendeni ulimwenguni mote. Hajasema enendeni Tanzania, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
Kesho unapata wito wa kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Unatoka Tanzania kwenye mila na desturi za Kitanzania, unakwenda South Africa kwenye mila na desturi za South Africa, unaingia kwenye kanisa, umepata mwaliko kwa mchungaji fulani, unakwenda kufanya huduma kwa mchungaji yule, lakini ndani yako umejaa mila na desturi za Kitanzania. Unafika pale unakuta mila na desturi za South Africa ni tofauti na mila na desturi za Tanzania,
Tanzania.
Yani
hususan kwenye eneo la mavazi.
yeah, he.
Hususan kwenye eneo la mavazi. Mimi kama mchungaji nimewajenga kwa namna hiyo kwamba binti uje hapa, sketi iko, usiweke nini, mabega yako yasiwe wazi, nywele zako nyoa, sawa, kata nywele zako vizuri ziwe ndogo, hakuna kuweka dawa kwa sababu unaharibu,
Yeah.
Hakuna kuvaa hereni.
hakuna kuvaa heleni kwa sababu sio nzuri. So nimewajenga katika mtindo huo, sawa.
Katika mtindo huo.
Ni utukufu wa Mungu, mtu wa Mungu aliyeokoka avae vizuri ili awe mfano wa baraka za Mungu na utukufu wa Mungu kwa mataifa